Aha, e bwana, mimi nikukaribishe tena katika Story Tips hapa Abelvil TV. Na kwanza kabisa nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye ulikuwa unatizama video hii na bado hauja subscribe. Unaweza kusubscribe sasa kwa kugusa au kubonyeza neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, limeandikwa subscribe. Sasa ukigusa neno hilo kuna alama kengele itajitokeza, nayo pia itabidi uiguse ili ku turn on notification, kwamba itasababisha wewe upate taarifa pale ambapo tunapandisha video za matukio katika chaneli hii ya Abelvil TV. E bwana, katika Story Tips leo niko na hii hapa kupitia akaunti ya Instagram, mtoto wa Kimakonde ambaye ni CEO na msanii wa Konde Gang, mtu mzima Harmonize, au unaweza kumuita Jeshi. Yeye amefunguka na kuwachamba kiukweli kweli watu wa upande wa pili, na nadhani unamfahamu mtu mzima Harmonize, yeye alivyokuwa mwepesi wa kutumia mitandao ya kijamii kuelezea ukweli wa mambo yale ambayo yeye hajapendezwa nayo. Sasa katika posti hii imekuwa ni zamu ya wale watu ambao walimsema vibaya msanii wake Queen Anjella siku ambayo alikuwa anamtambulisha rasmi na kusaini mkataba wa kuwa chini ya management ya Konde Gang Music Worldwide. Nikukumbushe tu siku hiyo mwanadada Anjella katika moja ya burudani alizozitoa ni pamoja na kuimba wimbo wa wasanii wengine waliomtangulia katika industry hii ya Bongo Flava. Sasa maneno yalianzia pale ambapo Anjella aliuimba live wimbo wa Sukari wake mwanadada Zuchu wa WCB, kwamba watu walianza kumzodoa fulani hivi kwamba amewimba vibaya wimbo huo na kuongezea mengi tu. Kwa ujumla walisema kwamba Harmonize amesaini msanii mbovu ajui kuimba, na walikuja kumkomenti mambo hayo yote kwa sababu tu aliuimba wimbo huo live vibaya, huo wimbo wa Sukari, na wakasema kwamba Harmonize ameuziwa mbuzi kwenye gunia. Isitoshe, Zuchu alirudia kuimba wimbo huo na kushare clip ya video hiyo ambayo alikuwa ameimba huo wimbo wa Sukari live na akaweka katika Instagram page yake. Sasa wataalamu wa mambo walijiongeza na kujua Zuchu anamponda Queen Anjella. Hata Wasafi Media pia waliposti video ya live performance ya Zuchu akiwa anaimba wimbo wa Sukari, yani Anjella aione na ajifunze mambo hayo. Sasa nowadays baada ya Anjella kutoa kibao kizuri zaidi ya alizotoa hapo awali na kilichofanya vizuri zaidi ya zile za awali, Harmonize yeye ameongea na walimwengu walomponda Queen Anjella siku ile ambayo Harmonize alikuwa anamtambulisha. Kwa kipindi kile Harmonize ya kuongea chochote, Misi alikuwa ameweka kipo. Sasa leo ameposti video ya live performance ya Anjella akiwa anaimba Nobody na kuandika ujumbe fuatao, na kwa hili nitakusomea ujumbe huu kama alivyoandika, yani sitakuongezea hata chumvi. Sasa mtu mzima Harmonize yeye ameandika hivi: wow, akaweka emoji ya kushangaa hivi, then akasema Queen Anjella, siku tunamtambulisha maskini ya Mungu aliamua kuimba wimbo wa msanii mwenzie wa kike kwa upendo kabisa. Basi kuna vinuka mdomo wanaotangatanga mjini bila kazi maalum, wakatumia nafasi hiyo kumnanga, kumvunja moyo, kumkatisha tamaa bila kujua kwamba nyuma yake kuna familia, lakini pia hawakujali hata tatizo lake la mguu na kuona kibinadamu mafanikio yake yanaweza watia nguvu wengi wenye matatizo kama yake, na kuona Anjella akafanikiwa, basi nasi tusikate tamaa, tumtangulize Mungu. Sasa sijui wataziweka wapi sura zao ngumu, vinuka mdomo, waambie waende YouTube huko, Anjella anawaita. Alafu akaweka emoji ya kusonya hivi. Huyo ni Harmonize, mtaalamu wa kuchamba, alimaliza hivyo yani. Na chini Anjella alikuja kucomment God is good. Hayo ndio yaliyojiri na nimeona ni share na wewe hapa mtazamaji wa Abelvil TV. Na katika akaunti yake Anjella aliposti clip video hiyo hiyo ya live performance ya Nobody na akaandika namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa. Kiukweli huku ndiko nilikotoka kwenye live performance na cover, siwezi kupasahau. Acheni Mungu aitwe Mungu.
Nimewaandalia hii hapa Nobody Live Session, enjoy. Akaweka emoji ya katabasamu fulani. By the way, Nobody ni kibao ambacho kinachofanya poa sana huko mjini YouTube, na wimbo huu umemfanya Queen Anjella awe sehemu ambayo hajawahi kuifikia toka aingie katika industry hii ya Bongo Flava na kuachia vibao vingi hapo nyuma kama ule Kama na vingine vingi, ila huu Nobody umemweka sehemu ambayo yeye hajawahi kufikia, na ni wimbo mzuri unaofanya poa sana. Unaweza ukaitizama huko YouTube, una wiki moja tu na umetimiza views zaidi ya milioni 2 huko mjini YouTube. Sasa kwako ambayo ulikuwa unaitizama video hii bila ya kusubscribe, tafadhali unaweza kugusa neno jekundu lililoandikwa subscribe. Pia gusa na alama kengele itakayojitokeza ili uwe mjanja wa kwanza kupata habari na matukio kupitia channel hii ya Abelvil TV. Mimi naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.